Karibu ndugu mfugaji, hongera na asante kwa kuwa nami na kuchagua huduma yangu kwa wakati mwingine. Hii inaonyesha ni kwa namna gani vipi umedhamiria kuleta mapinduzi katika ufugaji wako. Na kupitia hilo, nichukue nafasi hii kukusisitiza, kujikumbusha na kufuatilia maelekezo yote ya video zangu zinazohusu namna ya kupata kuku wengi ndani ya muda mfupi. Naamini kupitia video hizo utapata maelezo ya kina na mbinu mbalimbali kuhusu namna bora ya kuboresha ufugaji wako hasa kibiashara, ambapo ukijumlisha na mbinu hizi za kumtoa kuku katika hali ya kulalia mayai yake, naamini mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kabla ya kuziendea njia hizi, zingatia kuku wako awe tayari ameshaanza kulalia. Yaani usije ukatumia njia hizi wakati kuku wako bado anataga mayai, kwani kwa namna moja au nyingine utajikuta unaathiri utagaji wake. Lakini mbili, hakikisha unampatia vyakula vyenye virutubisho sahihi ikiwemo multivitamins ili kumuondolea stresi na arudi katika utagaji wake haraka iwezekanavyo. Na kama una majogoo yaliyochangamka sawasawa, utatumia siku 3 tu kumtoa katika hali yake ya kulalia mayai, na ndani ya wiki moja, yani siku 7, atakuwa tayari ameshaanza utagaji upya. Kwa hiyo jumla zoezi hili linahitaji siku 10 tu. Ikumbuke kwamba kuku anaweza kalalia hata jiwe au yai moja au hata kama hakuna kitu kwenye kiota chake. Na hii ni kwa sababu zoezi hili huwa linafanywa nje ya matakwa yake, na ni kupitia homoni ya prolactin ambayo huwa inazalishwa kumfanya kuku aweze kulalia mayai. Kwa hiyo zoezi hili linalenga kuzuia homoni ya prolactin isiendelee kuzalishwa ili kumfanya kuku aweze kutoka katika na kuanza uzalishaji upya wa mayai.
hali ya kulalia mayai
Prolactin hormone ni homoni ambayo huzalishwa na pituitary gland, na homoni hii kwa namna moja au nyingine huzuia homoni ya gonadotropin ambayo huhusika katika kusisimua uzalishaji wa mayai. Na kadri homoni hii ya prolactin inavyozidi kuzalishwa kwa wingi, ndipo humfanya kuku kutoka katika hali yake ya utagaji wa mayai na kuanza kulalia mayai hayo. Na homoni hii hupungua au kukoma kuzalishwa pale ambapo kuku anakuwa ameona vifaranga vyake au ametotoa vifaranga. Njia kuu au njia mama ya kuzuia homoni hii isiendelee kuzalishwa ni kumpatia kuku huyo anti-prolactin agent, lakini kwa kuwa upatikanaji wake ni duni na gharama zake pia ni kubwa, inatulazimu sasa tutumie njia zilizopo kwenye mazingira yetu kwa urahisi tuweze kufanikisha zoezi hili kwa ufanisi mkubwa.
Kwa wewe unayezifahamu njia hizi, unaweza ukawa unaelewa nini ninachomaanisha, ila kwa wenzangu wote ambao hawajui au hawaelewi nini ninachokimaanisha kwenye njia hizi, basi nitaweka utaratibu mzuri wa kuweza kunipata vizuri. Kwa kufuatia sheria na taratibu za YouTube, njia hizi nisingependa kuzionyesha moja kwa moja kupitia video hii. Kwa hiyo utakachokifanya, namba moja, unatakiwa uwe na smartphone, yani simu kubwa ambayo mimi na wewe tunaweza tukawasiliana either kwa kutumia audio au video ya maelekezo. Namba mbili ni kuchukua namba yangu iliyoko hapo chini, kisha kunitumia message either ya kawaida au message kupitia WhatsApp juu ya huduma hii. Yani unaweza ukaniandikia tu message kwamba nahitaji njia za kumzuia kuku asilalie au nahitaji njia za kumuondoa kuku katika hali ya kulalia mayai. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeona na kuthibitisha ujumbe wako, kuna utaratibu ufuatao unatakiwa ufanye. Na utaratibu huu utahusisha kuchangia kidogo, kwa maana kwamba kila njia moja utachangia shilingi 1000. Kwa hiyo kupitia shilingi 3000 yako unaweza ukapata njia zote tatu ambazo zitakusaidia wewe kumuondoa kwa urahisi kabisa na kwa uhakika kuku wako aliyelalia mayai na unataka aondoke katika hiyo hali, ili kupunguza ule muda ambao angeutumia kulalia mayai na kuongeza uzalishaji. Na mchango huu utakuwa umebase kwenye support, lakini pia kumudu gharama za kuweza kutumia maelezo hayo kupitia WhatsApp. Na baada ya kuwa umeshanitumia na kuthibitisha hilo, basi nitakutumia clip ambayo itakuwa ina maelezo kwa kina juu ya hizo njia zote tatu na namna ya kuziendea kwa ufanisi zaidi wa uzalishaji wa kuku wako. Asanteni sana na karibuni sana.